Yes. I want to.
Waziri wa Kawi huyo Opiyo Wandayi ambaye alikuwa mbunge wa eneo la Ugunja pale akipiga kura yake maeneo ya Sindindi, kituo kile ambacho kiko maeneo yake, na akiwashauri wananchi wajitokeze kwa wingi waendelee kushiriki katika zoezi hili. Ishara tosha kwamba idadi ya watu ambao wanaotoka kupiga kura bado iko chini sana. Hilo ni mojawapo ya swala ambalo tutakaloangazia hapa tukiwa na wageni wangu hapa studio, na vile vile akielezea kwamba wananchi wape fursa ama nafasi tume hii mpya. Kumbuka hiki ni kibarua cha kwanza kwa kundi lile la timu mpya ya makamishna wakiongozwa na mwenyekiti wao Ethekon ambao wanasimamia zoezi hili, na pia itasema kwamba ni kama mazoezi yao ya kwanza kabla ya mchezo mwenyewe ambao unatarajiwa kuanza tarehe katika mwaka 2027. Kwa hiyo hiki ni kama kibarua chao cha kwanza kikuu, na vyovyote vile ni sharti waonyeshe Wakenya kwamba wanafaulu. Ndio maana amezungumzia swala hilo la wasimamizi wale pia wapewe fursa watekeleze wajibu wao inavyohitajika, alafu wataangalia baadaye kitakachotokea. Pia amezungumzia swala la upande wa upinzani na madai yao ambayo hakuligusia sana, lakini kama nilivyokuelezea hapo awali kumekuwa na rabsha za hapa na pale, hususan maeneo ya Malava pale katika eneo bunge la Malava. Kuanzia jana usiku tumeweza kupokea taarifa za watu kushambuliwa, tumekuletea taarifa za baadhi ya magari ama mali pia kuharibiwa. Hivi sasa basi nawasiliana na mwanahabari mwenzangu ambaye yuko maeneo ya Malava pale Kakamega, si mwingine bali ni Jeff Kirui, tuarifu na jinsi hali ilivyo hivi sasa. Jeff, nadhani unanipata vyema kabisa. Kukoje hivi sasa, na je, wenyeji wamejitokeza kushiriki katika zoezi hili la upigaji kura?
Naam, asante sana Manzu. Hapa tulipo ni eneo la Kaburengu, eneo bunge la Malava katika kaunti ya Kakamega, na shughuli ya uchaguzi mdogo ambao ulianza saa 12 asubuhi. Tumeweza kuzuru vituo kadhaa vya kupiga kura kuangalia jinsi wakazi wa eneo hili la Malava wamejitokeza kupiga kura. Na Manzu, naweza kuarifu kwamba watu ambao wamejitokeza idadi ni ndogo sana, imesawiji yale yaliyoshuhudiwa kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 ambapo kati ya wapiga kura 94,000 ambao walikuwa wameandikishwa kuwa wapiga kura 57,000 tu ndio waliojitokeza kupiga kura, asilimia kama 52 54 ya wapiga kura ambao walijitokeza kupiga kura. Lakini kumekuwa na visa vya utovu wa usalama ambavyo vimeripotiwa tangu jana. Hapa nilipo sasa ni kwenye hoteli ya Downhill eneo la Kaburengu, ambapo inaarifiwa kwamba kuna genge la majambazi majangili ambao walivamia eneo hili hapo jana. Hoteli hii inahusishwa na mmoja wa wagombeaji wa kiti cha ubunge katika eneo bunge hili la Malava ambaye ni Seth Panyako. Na hivi sasa niko na mmoja wa wafanyakazi ambaye jana alishuhudia visa hivyo vya utovu wa usalama, makabiliano kati ya makundi mawili, kundi moja ambalo lilikuwa linaunga mkono Seth Panyako na kundi lingine ambalo linahusishwa sana sana na upande wa serikali ama upande ambao unaunga mkono mgombea wa chama cha UDA. Labda uanze kwa kutueleza jina lako, alafu kisha tu tueleze ni yapi yalijiri hapo jana.
Kwa majina naitwa Judith Wanyonyi, nikiwa mfanyakazi wa hapa Downhill. Ilikuwa mwendo wa saa 7, si tuko kwa jikoni na hawa security wetu walikuwa hapa nje. Tukasikia tu ya kwamba ndio hao wamefika. Hasa sisi tulipotoka kwa jikoni kuangalia hivi wa security wetu hao wakajipiga ndani na hao vijana wakatuvamia, wakapiga watu, wameumiza hata magari zetu hapa, na hapa ndipo tunatafutia chakula chetu cha watoto. Hapa ndipo tunatafutia ile yani riziki yetu ya siku, kwa sababu hatuna mahali pa kuenda. Na tunaomba tu serikali mkisikia enyewe mtusaidie, kwa sababu tulipiga hata ripoti kwa polisi kule Matete, wakatuambia wametungoja, lakini kweli ilishindikana. Hawa vijana walikata watu wetu, wakakata watchman wetu, wakabomoa hata nyumba ya madamu wetu akiwa Madamu Lucy Panya, wakidhani ako ndani. Lenyewe tulisikia uchungu mahali sisi penye tulikuwa tumekaa watu wanne, enyewe walitupita kama tumejificha mafichoni. Walitembea kila mahali wakitafuta, lakini hawakupata huyu mheshimiwa wetu Seth Panyako. Lakini kwa yote tunaachia tu Mungu, kwa sababu yenye kituko yenye wametenda mahali hapa si kizuri. Tunaomba tu serikali yenyewe kama wanasikia wajaribu kutetea huyu mheshi, kwa sababu ya anakimbia kwa binafsi yake, haipi cha mtu, hafanyi cha mtu, haombi cha mtu, anakimbia kwa jasho lake, ndiposa anatupea hii chakula si tulishie watoto wetu. Kweli ilikuwa uchungu, Watu wetu kuumizwa, driver wetu akakatwa, mwingine akatolewa matumbo, yani uchungu kabisa, tuliumia. Na ilikuwa saa 7 usiku na watu wamekuja wametuvamia, hatuna mtetezi. Na mimi kweli niliona ni uchungu mahali hapa, sababu huyu Sezi hana neno, hana ubaya na mtu yeyote. Ni hiyo tu yenye mimi nilishuhudia kulingana na hiyo usiku wa jana.
Na polisi walifika hapa kuandikisha taarifa kutoka kwenyu, ama kuna yeyote ambaye ameweza kufika hapa kuandikisha taarifa kuhusiana na uvamizi?
Kama ni polisi hakuna wenye walifika. Ikiwa ilikuwa tu mwendo wa saa 8 hii, kama hii nini yenyu hii ilikuwa sijui inaitwaje hii ni redio ingine ndio ilikuja saa 8 na ikachukua tena taarifa hapa, lakini tu upande wa polisi hatuwakuja hapo wasikiliza ama waseme nini iliendelea, hakuna mtu mwenye tumeshuhudia.
Asante sana, poleni. Acha nizungumze na jamaa wangu hapa pia. Tueleze kwanza jina, kisha utatueleza yaliyojiri, na wewe ulikuwepo hapa na lipi lilitokea.
Mi naitwa Joseph Ngwasi. Mi ni mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha uuguzi. Papo tunafanya kazi na katibu mkuu ambaye ni Seth Panyako ambaye anawania kiti cha Malava cha MP. Nimekuja hapa kwa sababu tulielezwa ya kwamba wafanyikazi wetu ambao walikuwa wamepumzika hapa ili waweze kufanya shughuli ya leo ambapo kuna by election ambayo inaendelea leo. Tuliweza kupata habari ya kwamba wauni waliweza kuingia katika hotel Downspring, wakaweza kuwavamia, na hiki ni kitendo ambacho tunakilaani kwa sababu Kenya ni nchi ya demokrasia. Kenya ni nchi ambapo mtu ameruhusiwa kuuza sera yake. Ili hayo masaa hawa watu waliweza kuvamia hawa wenzetu hapa, ni dhahiri kwamba waliwavamia katika nyumba zao. Hii hoteli wao wenyewe hawakuenda kuwatafuta kule. Ni jambo la fedheha sana kuona kwamba jambo kama hili linaweza kufanyika hadi wa leo, hadi sasa hivi hakuna polisi ambao wamefika hapa kuweza kutathmini uhalifu ambao ulifanywa na hawa watu. Kwa hivyo tunasema ya kwamba sisi kama viongozi, kama wale tunafanya kazi na Seth Panyako, sisi serikali ipatie haki waweze kufanya uchaguzi wa amani na demokrasia. Hivi tunavyoongea, magari yake yote ambayo alikuwa anatumia leo amerushiwa risasi ikaharibu magari mengine mawili. Kuna gari imechomwa katika polling station moja. Kwa hivyo tunasema ya kwamba tumeghadhabika sana. Kuwe na uchaguzi wa amani na wananchi wa Malava waupewe nafasi ya kuweza kuchagua mbunge wao kwa amani bila kulazimishwa. Asante.
Na Manzu, labda tu nikupe taswira haswa ya uharibifu ambao ulishuhudiwa eneo hili. Kumbuka ni eneo bunge la Malava kwenye shughuli hii ya uchaguzi mdogo wa eneo bunge hili. Haya ni baadhi ya magari ambayo yaliharibiwa usiku wa jana. Ukiangalia wamebomoa vioo, wametoa pumzi kwa magurudumu. Ni uharibifu ambao unaonekana kwamba ni shughuli ambayo ulilenga na ulikuwa umepangwa ili kutekeleza ama kulemaza shughuli yoyote ya usafiri wa mhusika hapa. Maanake ukiangalia inakisiwa kwamba uharibifu huu ni wa kima cha zaidi ya maelfu ya pesa. Magari manne ambayo yalipigwa mawe, mipini kama unavyoona hapo, aliharibu vioo vya mbele, vya nyuma, mataa, viti vilivunjwa. Hata ukiangalia hoteli yenyewe walivunja vioo, milango wakabomoa, na tunaarifiwa kwamba ilikuwa ni makabiliano yaliyo anza usiku wa manane, na wakazi wanasema kwamba maafisa wa polisi hawakupata nafasi kufika hapa ili kuleta tu usalama. Na ni masuala ambayo yameibuka leo kwenye uchaguzi huu mdogo ambao tangia mwendo wa saa 12 asubuhi kumekuwa tuna tuhuma kutoka pande zote. Kumbuka kwamba ni uchaguzi mdogo ambao umeibua ushindani mkali kati ya upande wa serikali kwa kupitia mgombea wao wa chama cha UDA David Ndakwa na upande wa upinzani kupitia kwa mgombea wao wa chama cha DAP Kenya Seth Panyako. Na tuhuma tu zinaendelea kubadilishana, watu wakituhumu upande huu, wengine wakituhumu upande ule mwingine kuhusiana na utovu wa nidhamu. Lakini labda tu kukupa taswira kamili kuhusu jinsi shughuli ya uchaguzi ulivyoendelea tangia mwendo wa saa 12 asubuhi ni kwamba tumeweza kufika maeneo kadhaa, vituo vya kupiga kura kadhaa. Tulikuwa eneo la Lunyu, tumeenda mpaka wodi ya Kabras, na Hali ni tulivu kutangia mwendo wa asubuhi, hali imekuwa tulivu, hatujashuhudia visa vya utovu wa usalama, ila tu wakati tulipoondoka katika eneo la Lunyu tunaarifiwa kwamba kuna gari ambalo liliteketezwa na linaarifiwa kwamba ni gari ambalo lilikuwa kwenye msafara wa mgombea huyu wa chama cha DAP Seth Panyako pamoja na kinara wa chama cha DAP Kenya Eugene Wamalwa. Gari hilo liliteketezwa na wale ambao walihusika bado hawajakamatwa, na tulikuwa tunaarifiwa kwamba maafisa wa upelelezi walikuwa wanazuru eneo hilo kuchukua taarifa kutoka kwa wale watu ambao wanatoka eneo hilo, wale walioshuhudia tukio hilo, na wataweza kutoa taarifa kamili kuhusu tukio hilo. Lakini ni hali tu ambalo tumeweza kushuhudia siku ya leo. Kuna tu baadhi ya watu ambao wametoa wito kwa Tume Huru ya Uchaguzi IEBC kwamba wanapaswa kushughulikia utovu huu wa nidhamu. Kumekuwa na madai kwamba kuna baadhi ya wakuu serikalini ambao wanaendeleza kampeni kwa mgombea wao. Kuna madai ya kutoa hongo, rushwa ili wapige kura kwa mgombea fulani. Haya tu ni baadhi ya masuala ambayo yameibuka kwenye uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Malava. Manzu.
Asante sana kutoka maeneo ya Malava. Huyo ni Jeff Kirui akituletea picha halisi za moja kwa moja kutoka baadhi ya maeneo ambayo yalivamiwa. Hivi sasa ni katika nje ya hoteli ambayo ilivamiwa usiku wa kuamkia leo na majangili ambao kufikia sasa hawajulikani ni kina nani, na vile vile idara ya polisi inaendelea kulaumiwa hapo kwamba haijachukua hatua yoyote licha ya tukio hilo kutokea saa kadhaa baadaye. Na kwa upande mwingine pia tuliweza kusikia kutoka kwa Seth mwenyewe ambaye alihitajika kufika katika kituo cha polisi mapema asubuhi na akafika ili kuelezea kilichojiri. Je, hii inamaanisha nini kwa chaguzi hizi zinazoendelea hivi sasa? Labda nikurejeshe hapa studio tuanze kudadavua kinachoendelea maeneo hayo ya Malava. Labda nitaanza na Njuguna. Tumesikia kutoka maeneo ya Baringo.